Al Hilal ya Sudan. So mmejipangaje kuelekea mchezo huo kama mashabiki na timu kiujumla?
Sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika ambao tupo maeneo ya Kongowe Mzinga, hususani katika tawi la wakali wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama, mimi ikiwa kama ndo mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano, ninasema sisi kama wakali wa Mzinga tumeshakuwa tupo kwenye maandalizi mazuri. Mpaka sasa tushahakikisha gari ya usafiri kutupeleka Benjamin Mkapa iko tayari, na baadhi ya wanachama tumeshaambiwa nunue tiketi mapema. Ikifika saa 6 tu siku ya Jumaa ngapi? Itakuwa Jumaa ngapi? Jumanne, Jumatano mechi.
Jumanne
Jumanne tutakaribia pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Sisi kama tulivyokuambia Bwana Mula, tawi letu atoki shabiki mmoja. Kila mechi ambayo ipo Benjamin Mkapa tunahakikisha tunatoa support ya hamasa kubwa kuelekea viwanja vyote ambavyo viko Dar es Salaam. Timu imehamia KMC tutaifuata, lakini kwa mchezo tarehe 26 ipo Benjamin Mkapa. Wakali wa Mzinga wote Starehe Gharama wako tayari kwenda kuunga mkono klabu yao kwa niaba ya kutafuta pointi 3 za kwanza za klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Na kikosi chenu kiko chini ya kocha mpya sasa Ramovic, mnakiona wapi yani, mnakionaonaje yani?
Said Ramovic. Kikosi kwa tunahamu na mwalimu mpya, na ndo kitu ambacho iko kitakuwa namba 1. Sisi kama wanayanga tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tukamuoneshe mwalimu mpya kwamba timu aliyokuja ni timu kubwa. Kama alikotoka alikuwa anafundisha timu za uwezo wa kati, amekuja Yanga Afrika, timu ambayo ni kubwa Afrika, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, na kwa sasa Tanzania ndio timu ambayo namba 1, au wengine wanatufuata. Kwa hiyo kwanza mashabiki wa Yanga tuna deni kwenda kumuonesha mwalimu Ramovic kwamba amekuja timu kubwa, inatakiwa tukajaze uwanja. Kwanza yeye ndio mtu wa kwanza awe kushangaa, kumbe Yanga Afrika ndio wako hivi hapa Tanzania, ili ajue kwamba ninapokuja kuifundisha hii timu natakiwa mimi niongeze vitu maradufu. Kama nilikuwa na hiki basi nikiongeze chengine ili timu yao ipate mafanikio.
Malengo makubwa ya Yanga ni timu kuiona inaenda fainali ya klabu bingwa. So nyinyi kama mashabiki na mnavyoiona timu yenu, ubavu huo upo wa kutoboa fainali ya Champions League?
Mimi ninaona timu yetu kufika nusu fainali, fainali inawezekana kama tutajipanga vile ipasavyo inavyotakiwa. Lakini sisi kama wanachama na mashabiki, kazi yetu sisi ni kushangilia mpira na kuisupport timu pale inapochezwa. Mipango ya ndani wanayo viongozi kujua kwamba step hii tunajipanga kwenda hapa, tukitoka hapa tunakwenda hapa. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kila mchezo ambao utakuwa Dar es Salaam, sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama kuhakikisha tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili wachezaji wetu kuwapa morali, viongozi wetu kuwapa motisha, wajue kwamba mashabiki na wanachama tuko nyuma yao katika malengo ambayo wao wamejiwekea katika kuingia kwenye fainali klabu bingwa barani Afrika.
Al Hilal amewahi mapema kabisa kulizoea joto la Dar es Salaam. Hauoni kama itakuwa changamoto kwa upande wenu?
Al Hilal sio amekuja kuwahi joto la Dar es Salaam. Al Hilal ana sehemu ya kukaa. Amekuja hapa kama nyumbani kwake. Sio kwamba timu ambayo inaweza kusema inakuja siku moja bila mchezo. Kwanza nchini kwao wakai.
Lakini wako Mauritania, wanacheza ligi ya Mauritania sasa hivi.
Sawa Mauritania, lakini bado sio kwao. Hata hapo walipokuja wamechukua hoteli watakaa, hata wakiamua kwa miaka 5 hapa hapa watakaa. Kwa hiyo kuja kwa Al Hilal mapema sio kwamba tunakuja kwenye mbinu za watu waizoe Tanzania. Tanzania wanaijua sana. Wamekuja hapa wala sio wageni, wameshakaa sana. Kwa hiyo sisi kama Yanga Al Hilal kuja mapema, hatuoni kwamba eti ndo wao wamekuja kusema eti wao wamejipanga. Mimi binafsi yangu najua kabisa wao wamekuja kwa sababu sehemu zao za kukaa wanakaa popote. Wanaweza kukaa Rwanda, wanaweza kukaa Sudani, wanaweza kukaa wapi, wanaweza kukaa wapi. Kwa hiyo wamekuja hapa, wana mchezo hapa, wameona bora waje mapema wakae wajiandae na mchezo wao. Kwa hiyo sisi la tutishi, hata kama angalikuja miezi miwili iliyopita. Tunachojua sisi dakika 90 Benjamin Mkapa, sisi kama na Yanga tunataka pointi 3. Hakuna lingine zaidi ya pointi 3.
Hauoni kama itawasumbua sana, kwa sababu wao wana kocha tayari ni mzoefu na kikosi chao kipo muda mrefu, lakini nyinyi mmefanya ingizo la kocha hivi karibuni tu.
Kocha alikuwa na mipango ashaishiwa yule. Yule kocha alikuwa na mipango ashaishiwa kwa sababu toka miaka yote aliyokuwepo hiyo Al Hilal yuko pale hajapeleka hata finali. Sisi ambao tunataka mafanikio mapya anakuja kuona yule Ibenge ameshaishiwa mipango. Ila kwa sababu tu mambo ya riziki sasa hivi mwalimu hawezi kukaa bila timu, ndo ameishikilia ile timu kwa sababu ya kupiga mambo fulani fulani, si unajua maisha bana. Lakini sio kusema sasa hivi kocha wa kumuogopa sana. Kuna makocha wakubwa ambao wamekuja Tanzania na wamekuja hapo wamechezea ndonga, wameondoka bila shida. Wewe mwache aje, tunamkaribisha. Jumanne atatuachia pointi zetu.
Unaona, kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wenzio wa Yanga na mashabiki wa soka kiujumla?
Yeah.
Maana kumekuwa na kauli mama akisema kwamba Watanzania zinapocheza timu za Tanzania na zinapocheza na timu kutoka sehemu zingine, Basi Watanzania waungane kwa pamoja kushangilia hizo timu za Tanzania.
Mimi hapa nachukua kauli moja tu kwamba alichokisema mama ndo amesema taifa limesema. Kwa hiyo siwezi kumpinga mama. Watanzania wote tuje Benjamin Mkapa kuiunga mkono Yanga Afrika siku ya Jumanne na mchezo utao kuja, basi tukaunge mkono majalili zetu. Wakishinda tuko pamoja, wakifungwa wamefungwa wao.
Na nyinyi mkishindwa,
Hilo jukumu lao. Tutawashangilia pale muda wanacheza. Wakifungwa wamefungwa wao, tukishinda tumeshinda wote. Na huo ndio mfumo wa mpira nchi yetu. Tutakwenda kuwashangilia, lakini sasa wakifungwa wamefungwa wao, tukishinda limeshinda taifa.
Na nyinyi mkifungwa siku hiyo.
Sisi tunataka tukashinde. Wakija kutushangilia sisi tunataka kushangilia kwa lengo hili moja la ushindi tu. Tukifungwa tufungwe wote.